Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mwajua,
I was very amazed by the testimony that my brother shared with us,
nilishangazwa na ushuhuda ambao ndugu yangu ameuwasilisha
because I wanted to talk about the same thing.
kwa sababu nilitaka kuzungumzia kitu cha namna hiyo hiyo.
May God bless you.
May God, Mungu na ambariki.
I said, may God bless you.
Nimesema Mungu anibariki. Nashukuru.
Hallelujah.
Amen.
I wanted to give you some stories and some cases from the Bible,
Nilitaka niwapeni visa kutoka katika Biblia
which I will give,
ambavyo nitawapatieni,
but in a certain portion,
lakini kwa kipande
he has given us what we wanted to discuss this afternoon.
huyu ndugu ametupatia kile ambacho tulitaka kukizungumza jioni ya leo.
I wanted to share some experience of the people who captured the God's attention.
Nilitaka kuwapatia visa vya watu ambao waliweza kumfanya Mungu akawatazama.
I wanted to give you a secret to success.
Nilitaka niwapeni siri za mafanikio.
And I thank God that our brother has preceded with something which is similar.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Julius ya kwamba ametupatia kitu kinachofanana na hicho.
You can ask yourself,
Wajua, waweza kujiuliza mwenyewe,
how can I capture God's attention?
nawezaje kumfanya Mungu akanitazama?
How can I make God leave everything that he is doing
Nawezaje nikamfanya Mungu kuahirisha vyote anavyovifanya
and to make him look at me specifically?
na kumfanya anitazame mimi binafsi?
How many of us has a bank account?
Wangapi kati yetu wanazo akaunti za benki?
Good.
Vizuri.
How many of us have ever gone to the bank and find a queue?
Wangapi wamewahi kwenda benki na wakakuta kuna foleni
And they had to wait until their time has come
na watakiwe kusubiri mpaka zamu yao ifike
so that they can be served?
ili pia waweze nao kuhudumiwa? Wangapi?
Oh, just one, two.
Ni wawili, watatu.
Oh, so the rest of us does not have a bank account or does not have that experience.
Kwa hivyo wengine wetu hatuna akaunti za benki au hatuna uzoefu huo.
Okay, let me rephrase the question.
Labda nilibadilishe swali kidogo.
Do you know, have you ever heard that you are not supposed to use your phone
Umewahi kusikia ya kwamba hautakiwi kutumia simu yako
specifically to talk
mahususi kabisa kwa kuzungumza
while you are in a bank? Have you ever heard of that?
ukiwa bank? Umewahi kusikia hilo?
So if you have ever, and if you believe that,
Na ikiwa umewahi na unaamini hivyo,
tafuta pesa.
please go seek money.
Sasa.
Are we together?
If you believe that you are not supposed to use your phone while in a bank,
Kama unaamini ya kwamba hautakiwi kutumia simu yako ukiwa bank,
tafuta sana pesa.
please go and seek more money.
Hallelujah.
Hallelujah.
What am I implying?
Ninamaanisha nini kusema hivyo?
There are some people who are completely allowed to use their phone
Wajua kuna watu ambao wanaruhusiwa kabisa kutumia simu zao
and they do not stand in a queue
na hawasimami kwenye foleni
in a bank. Do you know that?
kwenye benki huko. Unalifahamu hilo?
Because they have money, right?
Kwa sababu hela wanazo.
So if you don't have money, then you'll be supposed to follow those rules.
Kwa hivyo kama hauna pesa basi utatakiwa kuzingatia sheria hizo na kusimama kwenye utaratibu.
So they capture the manager's attention
Kwa hivyo wanapewa umakini wa tofauti na meneja wa benki,
because they have something peculiar.
kwa sababu wanacho cha mno,
They have something that you don't have.
wanacho ambacho wewe hauna.
They capture the manager's attention.
Wanapata kuteka umakini wa meneja.
So, can you do the same thing to God, like my brother here?
Hivyo tunaweza tukafanya kitu cha namna hiyo kwa Mungu kama alivyo ndugu yangu Julius hapa.
Have you ever asked yourself that
Hivi umewahi kujihoji peke yako kwamba
you always pray but no answer?
unaomba tu lakini haupati majibu?
Why do you always pray but it seems like God does not hear you?
Kila mara unaomba lakini ni kana kwamba Mungu hakusikii.
Have you ever been in that situation?
Umewahi kupitia uzoefu huo?
But let me tell you that
Lakini hebu niwaambie ya kwamba
there is a way you can make God
kuna namna ambayo waweza kumfanya Mungu
to pay attention to you.
akutazame.
So,
Hivyo
come with me in these minutes,
hebu enda nami kwa dakika hizi
like 10 to 15 minutes,
kama 10, 15 hivi,
so that we can see how we can capture God's attention.
ili tupate kuona ni namna gani twaweza kumfanya Mungu akatutazama.
Let us reveal the secret to success.
Hebu na tuziweke wazi siri za mafanikio.
And by saying so,
Na baada ya kusema hayo,
let's open our Bibles
na tufungue Biblia zetu.
in the book of Acts,
Kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 10.
sura ya 10,
And we will read some verses from there.
na tutasoma mafungu kadha mule.
There was a man named Cornelius,
Palikuwa na mtu kwa jina Kornelio
a centurion of what was known as Italian cohort,
ambaye alikuwa akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
a devout man
mtu mtaua,
who feared God
mchaji wa Mungu,
with all his household,
yeye na nyumba yake yote.
gave alms
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
liberally to the people,
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
and prayed consistently to God.
na kumwomba Mungu daima.
About the ninth hour of the day,
Kama saa 9 hivi katika siku hiyo,
he saw clearly in a vision an angel of God
akaona katika maono waziwazi
coming in and saying to him,
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Cornelius. And he stared him in terror
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
and said, What is it, Lord? And he answered to him,
Akamwambia,
Your prayers have ascended as a memorial before God.
sala zako zimekuja juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
And now send men to, okay, we can end up there.
Twaweza kuishia pale, kisa kinaendelea.
So you can see that there was this man who was praying,
Kwa hiyo tutaona kwamba kuna huyu ndugu ambaye alikuwa akiomba,
and he prayed to the moment that
na aliomba hadi kiasi kwamba
God turned his attention to him
Mungu akamtazama kwa umakini
and sent an angel to him.
na malaika akatumwa kwake.
The same way Mr. Julius, an angel was sent to him.
Kama ilivyokuwa kwa Mr. Julius, Malaika alitumwa
and he pulled him out of the bus
na akamvuta, kumburuza, kumtoa nje ya gari.
so that that's why he is alive today.
Na ndiyo sababu huenda maisha yake yamehifadhiwa mpaka leo.
The same way an angel was sent to Cornelius
Namna hiyo hiyo malaika alitumwa kwa Kornelio kwa kuwa
because he prayed to the extent that
aliomba hadi kwamba
God turned his eye to him.
Mungu akamgeuzia macho na kumtazama.
It's not only that.
Si huyo tu,
Abel as well,
hata Abeli naye vile vile
when he was offering,
alipotoa dhabihu,
when he was giving his offering to God,
alipokuwa akimpatia Mungu dhabihu zake,
the Bible says that
Biblia inasema kwamba
we can read to the book in the book of Hebrews,
twaweza kusoma katika kitabu cha Waebrania
chapter 11,
sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania.
excuse me,
Twaweza kusoma sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania
verses 4.
mstari wa 4.
By faith Abel offered to God
Kwa imani Abeli akamtolea Mungu
a more acceptable sacrifice than Cain,
dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini.
through which he received approval as righteous,
Kwa hivyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
God bearing witness by accepting his gift.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
He died,
Kwa hiyo japokuwa amekufa,
but through
kwa
his faith, he is still speaking.
imani angali akinena.
So this was the second person who captured the attention of God.
Huyu naye ni mtu mwingine ambaye aliweza kumfanya Mungu akamtazama.
What am I trying to say is,
Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba
there is a way that you can capture God's attention.
ipo namna ambayo unaweza ukamfanya Mungu akakuzingatia.
The book of, what is it? Proverb
Kitabu cha Mithali
chapter 3,
sura ya 3 ya kitabu cha Mithali
verse 9 and 10,
mstari wa 9 na wa 10
it is written, "Honor the Lord with your substance,
imeandikwa hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako
with the first fruit of all your produce.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako
Then your barns will be filled with plenty, and your vats will be bursting with wine."
yatafurika divai mpya.
You know, Cornelius, when he was praying, he was just not praying in vain.
Wajua, alipokuwa akiomba Kornelio haikuwa bure tu.
He was also giving sacrifice.
Alikuwa akitoa dhabihu,
He was also giving offerings.
alikuwa akitoa sadaka.
I remember in the book of
Ninakumbuka katika kitabu cha
Genesis, chapter 22, if I'm not mistaken.
sura kama sitakosea 22 ya kitabu cha Mwanzo,
Let us read something from there.
hebu tupate jambo pale.
You will see another man who did something and God said,
Tunakutana na mtu ambaye alifanya jambo na Mungu.
excuse me.
Tafadhali kidogo, sura ya 22 ya kitabu cha Mwanzo,
Okay, if you read verse 12,
soma mstari wa 12 wa sura hiyo.
after Abraham was about to slaughter his son,
Baada ya Ibrahim kuwa alikuwa anakaribia kumtoa mwanawe,
then when God sent an angel to him,
Mungu alimtumia malaika,
and the angel said in verse 12,
na haya ndiyo malaika aliyasema, mstari wa 12: usimnyoshee kijana mkono wako, Usimnyoshee kijana mkono wako,
"Do not lay your hand to the lad, or do anything to him.
wala usimtendee neno,
For now I know that
kwa maana sasa ninajua ya kuwa
you fear God.
unamcha Mungu.
So you can ask yourself,
Hivyo waweza kujiuliza mwenyewe pia.
Abraham walked with God for several years.
Abrahamu alitembea na Mungu kwa mamiaka,
He did great things.
alifanya mambo makubwa,
He was promised plenty.
aliahidiwa vingi
And he received plenty.
na alipokea vingi.
But now God says that now I know
Lakini Mungu sasa leo ndio anasema, sasa ninajua.
that you are fearing God.
Sasa ndio ninajua ya kwamba unamcha Mungu,
Because he did not deny God the sacrifice that he demanded.
kwa kuwa hakumnyima Mungu dhabihu aliyoitaka.
So if we want to turn God's attention,
Kwa hivyo ukitaka kupata pia Mungu akutazame,
first of all, you have to be a man of prayer.
la kwanza unapaswa uwe mtu wa maombi.
You have to be praying all the time.
Unapaswa kuomba kila mara.
When you wake up, pray.
Unapoamka omba, ukinywa omba,
When you are drinking, pray. When you are eating, pray.
ulapo omba, unapofanya kazi,
When you are working, when you are doing anything,
chochote ufanyacho
pray.
omba.
And then,
Na kisha
when you are praying, make sure that you sacrifice yourself.
unapoomba hakikisha kwamba unajitoa dhabihu.
Make sure that you detach yourself from things.
Hakikisha unaondokana na vitu.
Make sure that material things does not detach you from God.
Hakikisha ya kwamba mali hazikutengi na Mungu.
But detach yourself from material things.
Jitoe mbali na mali.
And do not deny God your sacrifice and your offerings.
Usimnyime Mungu dhabihu na kafara zako.
Your prayers should be accompanied with offerings.
Maombi yako yanapaswa yaendane na matoleo.
That's how you can turn God's attention.
Namna hiyo ndivyo unavyoweza kumfanya Mungu akakutazama.
That's how you can capture God's attention.
Hivyo ndivyo unavyoweza kuwa na uhakika wa kutazamwa na Mungu.
That is the only secret to success.
Hiyo ni siri ya pekee ya kufanikiwa.
Remember that God himself loved us to the extent that
Kumbuka kuwa Mungu peke yake mwenyewe alitupenda mpaka kiasi kwamba
he gave us the only Son, his only Son,
akatupatia mwanawe wa pekee ili atufie kwa ajili ya dhambi zetu,
to die for our sins, so that we can receive salvation, so that we can be restored again.
ili tupate kupokea wokovu, ili tuweze kurejezwa tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe I can ask you a question.
Labda niulize swali pia hapa
That when Moses and the Israelites were traveling from Egypt to the promised land,
kwamba kipindi Musa na Waisraeli wakisafiri kuelekea nchi ya ahadi,
somehow in the middle of the journey,
katikati ya safari mahali fulani,
God called Moses and gave him something in the Mount Sinai.
Mungu alimuita Musa na kumpatia kitu juu ya mlima wa Sinai.
So maybe I can ask, can I have a movable microphone somewhere? Because I want to
Hivi naweza nikawa na microphone inayotembea kwa kuwa nataka kupata mikono kutoka kwenu.
receive an answer from you. Is it possible to have a microphone? Sound engineers, is it?
Sound engineers tafadhali. Ile microphone.
Okay, fine.
Okay. Haijakaa tayari.
As they are preparing themselves, let me ask a question so that it can sink in.
Wakati wanapoendelea, hebu niulize swali ili liweze kuingia.
What I want to ask is that God gave Moses
Nitakachokuuliza ni kwamba Mungu alimpatia Musa vitu viwili
two things that still live up to now.
ambavyo vingali vinaishi mpaka leo.
So can you mention
Kwa hivyo waweza kutaja Ikiwa mtu anaweza akataja,
Can you mention the two things that God gave Moses
waweza kutaja vitu viwili ambavyo Mungu alimpatia Musa
that are still alive up to now?
ambavyo vingali hai mpaka leo hii.
Someone?
Mtu fulani anaweza akanyosha mkono mahali mkutano, unaweza ukanyosha mkono,
Someone somewhere? Can you try?
unaweza kujaribu kwamba ni vitu gani viwili ambavyo Mungu alimpatia Musa na mpaka leo vyaishi.
Okay, can I have, okay, just give that kid the microphone.
Asante, mpatie mtoto hapo.
Ten Commandments of God.
That's the first thing, the 10 Commandments of God.
Anasema amri 10 za Mwenyezi Mungu.
You are right.
Uko sahihi, umepatia.
The second thing,
Kitu cha pili ambacho Mungu alimpa Musa na mpaka leo kingali kinaishi,
of course, I expected that answer because I know all of us know that answer.
kwa kuwa hata hivyo nilitegemea hilo lingekuja kama jibu kwanza, kwa kuwa kila mtu anajua.
What was the second thing?
Ni jambo gani la pili ambalo Mungu alimpatia Musa na mpaka leo lingali linatendeka?
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. Do we have another one who want to try?
Tunao mkono mwingine wa mtu ambaye angependa kujaribu mkutano.
Okay, fine. Let us go to the book of Exodus chapter 19
Sawa. Hebu na tusome katika sura ya 19 ya kitabu cha Kutoka.
to find out what were the two things that God gave Moses
Tuone nini viwili ambavyo Mungu alimpatia Musa
that are still valid up to now.
ambavyo bado tu vingali vinaendelea, ni vya muhimu hadi na leo.
Exodus 19 verse 3.
Mstari wa 3 wa Kutoka 19.
And Moses went up to God,
Musa akapanda kwa Mungu
and the Lord called to him out of the mountain,
na Bwana akamwita toka mlima ule akisema,
saying that, thus
ndivyo
you shall say to the house of Jacob
utawaambia nyumba ya Yakobo
and to the people of Israel,
na kuwaarifu wana wa Israeli
you have seen what I did to the Egyptians,
maneno haya ya kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
and how I bore you on eagle's wing
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai
and brought you to myself.
nikawaleta ninyi kwangu.
Now therefore,
Hivyo
you will obey my voice and keep my covenant.
ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu,
You shall be my own possession among all people,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu,
for all the nation is mine.
maana dunia yote pia ni mali yangu.
And when you read verse 25,
Na unaposoma ule mstari wa 25,
Moses went down to the people and told them.
basi Musa akawateremkia hao watu na kuwaambia hayo.
And when you read from verse chapter 20, from verse 1 to 17,
Na usomapo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 17,
you find the first thing that Moses was given by God,
utaona kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpatia Musa
which we are all aware of,
ambacho sote twakijua, amri 10 za Mungu.
10 Commandments. Then when you go from verse 18,
Na unapoanza mstari wa 18 wa sura hiyo ya Kutoka 20,
let me read for you.
hebu niwasomee.
Now, when all people perceived the thundering and the lightning
Watu wote wakaona umeme na ngurumo
and the sound of the trumpet and the mountain smoking,
na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi.
the people were afraid and trembled,
Watu walipoona hayo wakatetemeka,
and they stood afar off And they said to Moses,
Wakasimama mbali. Wakamwambia Musa,
"Speak to us, and we will hear.
sema nasi wewe, nasi tutasikia,
But let not God speak to us,
bali Mungu asiseme nasi,
lest we die."
tusije tukafa.
And Moses said to the people, "Do not fear, for I have come to prove you.
Na Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu.
For God has come to prove you, and that the fear of him
Maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake
may be before your eyes, that you may not sin."
uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Verse 22.
Mstari wa 22,
And the Lord said to Moses,
Bwana akamwambia Musa,
"Thus
hivyo
you shall say to the people of Israel,
waambie wana wa Israeli hivi,
you have seen yourselves that I have talked with you from the heaven.
ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni,
You shall not make gods of silver to be with me,
msifanye miungu mingine pamoja nami,
nor you shall make yourselves gods of gold,
miungu ya fedha
nor shall you make yourselves God of gods.
wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
An altar of earth you shall make for me, and a sacrifice on it your burnt offering,
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake,
and your peace offering,
sadaka za kuteketezwa,
your sheep and your oxen,
sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako.
in every place where
Kila mahali
I cause my name to be remembered,
nitakapotia ukumbusho wa jina langu,
I will come to you and bless you."
hapo ndipo nitakapokujia na kukubarikia.
Because of time,
Kwa sababu ya wakati wetu,
I'm about to conclude.
ninatamani kukamilisha kwa ajili ya wakati.
So what I'm trying to say is,
Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba
when Moses climbed the mountain Sinai to God, to speak to God,
alipopanda mlimani Musa kuzungumza na Mungu,
God gave him two things.
Mungu alimpatia vitu viwili.
The first was the law.
Kitu cha kwanza zilikuwa ni amri,
And the second thing was the law of offering.
na cha pili ilikuwa ni sheria ya matoleo.
And the offering always goes with blessings.
Na matoleo siku zote huenda na mibaraka.
So offering and the law
Kwa hiyo matoleo na sheria
are two sides of the coin.
ni sehemu mbili za shilingi moja.
You cannot separate them.
Hauwezi kuvitenganisha.
They cannot be separated.
Haviwezi kutenganishwa.
When you pray, make sure that you keep the God's law.
Unapoomba, hakikisha unazishika amri za Mungu.
And when you pray, make sure that you detach yourselves from material things
Na uombapo, hakikisha ya kwamba unajinyima vitu na mali,
and you give God what He is asking.
na umpatie Mungu vile ambavyo anavitaka kwako.
You give His portion
Unampatia sehemu yake na zaidi.
and extra. By doing so, by doing that, you will capture the God's attention.
Kwa kufanya hivyo, kwa kufanya hilo, unaweza kumfanya Mungu akakutazama.
You will be like a rich guy that goes to the bank.
Utakuwa kama tajiri ambaye aendapo bank,
The manager's attention is drawn to him.
wale viongozi wa benki wanampatia umakini.
And the rules does not apply to them.
Na sheria za benki wala hazihusiki kwake.
Let's learn the examples from Cornelius,
Hebu na tujifunze mifano hii kutoka kwa Kornelio, kutoka kwa Abeli
from Abel, and from Jesus Christ himself.
na kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Hallelujah.
I pray that this evening
Haleluya. Ninawaombea ya kwamba jioni hii
we change our perspectives
tubadili mitazamo yetu,
to be the people of prayers
tuwe watu wa maombi
and to be the people of giving.
na tuwe watu wa kutoa.
May Jesus bless you
Yesu na akubariki katika jina lake.
in his name. Amen.
Amina.
Tumefikia mwisho wa programu zetu. Tutaikaribisha kwaya, watakuwa hapa mbele wakiimba baada ya kuwa tumepokea ombi, na wimbo wao utakuwa ukitupeleka nje. Ninamwomba Brother Nzinya atasogea hapa tupatie ombi. Kwaya ninatamani kuwaona wao wamepanda hapa tayari kwa ajili ya wimbo wao ambao utatufanya mkutano huu tutawanyike leo. Wakati kwaya wanajipanga, niwaalike mkutano mzima tusimame kwa ajili ya ombi. Brother Nzinya, tafadhali.
Shall we pray?
Hebu na tuombe.
Our God and our Father,
Mungu wetu na Baba yetu,
if it was not necessary,
kama isingekuwa ya muhimu,
why did we hear the sermon of this evening?
kwa nini tumesikia neno la jioni ya leo?
We pray that you give us power
Tunaomba utupatie nguvu
enough to walk according to what we have heard.
inayotuwezesha kutembea sawasawa na haya tuliyosikia.
And may this lesson of this evening
Hebu neno la jioni ya leo
be amongst the many lessons that we have learned,
liwe ni kati ya masomo mengi tuliyojifunza,
that when we meet in heaven,
ili tutakapokutana mbinguni
we should testify that this one was one of the subjects that made us to make it there.
tushuhudie kwamba hili lilikuwa moja ya somo lililotufanya tufike huko.
Holy and righteous God,
Mtakatifu na Bwana mwenye haki,
holy and mighty God,
wewe mtakatifu na Bwana mwenye nguvu,
holy and all-merciful God,
wewe ambaye ni Mungu wa rehema
eternal Lord God,
na wewe ambaye ni wa milele,
have mercy upon all of us.
hebu tusamehe wote
In Jesus' name, amen.
katika jina lake Yesu, amen. Wakati kwaya inajiandaa kuimba, ninaomba tuwakaribishe kwenye programu zetu za katikati ya wiki. Jumatano, kumbuka, saa 11:30 mpaka saa 12:30, Ijumaa saa 11:30 hadi 12:30. Usisite pia kwa wewe na kundi la wenzio kusubscribe na kulike kwenye mitandao yetu ya jamii. Idadi inaendelea kuongezeka, lakini wewe je, ni mmoja wa hao ambao wanaifanya injili iendelee kwenda huko duniani? Hilo ni swali ninakuachieni.
Kwaya.
Macho yangu juu nitazame juu mbinguni, msaada wangu uko wapi? Ni kwa Bwana wa majeshi. Nainua macho yangu juu nitazame juu mbinguni, msaada wangu uko wapi? Ni kwa Bwana wa majeshi. Nainua macho yangu nitazame juu mbinguni, msaada wangu wapi? Watoka kwake Bwana Yesu, Mkombozi wa dunia, astahili sifa milele. Nainua macho yangu nitazame juu mbinguni, msaada wangu wapi? Watoka kwake Bwana Yesu, Mkombozi wa dunia, astahili sifa milele. Nipitapo bonde la mauti na katika majaribu, tegemeo langu liko wapi? Ni kwa Bwana wa majeshi. Nipitapo bonde la mauti na katika majaribu, tegemeo langu liko wapi? Ni kwa Bwana wa majeshi. Nainua macho yangu nitazame juu mbinguni, msaada wangu wapi? Watoka kwake Bwana Yesu, Mkombozi wa dunia, astahili sifa milele. Nainua macho yangu nitazame juu mbinguni, msaada wangu wapi? Watoka kwake Bwana Yesu, Mkombozi wa dunia, astahili sifa milele. Nainua